Anta Africa Show na John Pazia.
So leo tunataka Mwalimu Makwaya, yeye ni mwandishi wa vitabu pia na mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio. Yes.
Yeah. Umekuwa kwenye hiyo field kwa muda sasa, na najua leo kuna kitu Mungu amekupa ili kuweza kushare na sisi vijana wa Kitanzania, vijana wa Afrika, vijana wa Dar es Salaam, vijana wa Pwani, vijana tunajua mwaka unapoanza watu wengi wanakuwa wamepanga malengo.
Yeah. Shukuru Mungu. Ndio. Yeah.
Of course kuna ambao mpaka sasa bado wanajitafuta.
Yeah.
Jana nilipita mahali nikakuta kijana mmoja akasema, kwani kilichobadilika nini? Hii tarehe tu ndio mnapambana, mnasherehekea mwaka. Umeona? Mkisema oh, hujajipanga, oh, mshukuru Mungu Yesu ni kila mtu alikuwa na discuss kivyake. Lakini kuna ambao wamedhamiria, wamepanga vizuri, na tunaona mikesha juzi watu wanakiri, mimi nataka nikafanikiwe eti mwaka wangu tu nini. Na jana tarehe 1 watu wamepost sana kwenye mitandao ya kijamii, huu mwaka wangu wa kubarikiwa, mwaka wangu si wa nini, mwaka wangu si wa nini, and so on.
Yeah.
Come on.
Yeah, ni kweli kama ambavyo umesema. Tupo kwenye kipindi au kwenye msimu ambao una hisia nyingi na tupo kwenye, yani excitement ni kubwa sana. Hisia ni kitu kizuri sana kwa mwanadamu yani, kwa ni kitu kizuri.
Yeah.
Kwa sasa zile hisia zilivyo ni nyingi, watu wana hamu, wana hamasa, morali ipo juu.
Yeah.
Yani watu wanaona uwezekano, yani kuweza, people they see possibilities, yani watu wanaona uwezekano, wanaona mambo yani hayo bing. Ndio maana anasema kila mtu anasema sijui mwaka wangu, mwaka wa nini. Makanisa yametangaza theme mbalimbali hivyo kwamba mwaka utakuwa na hivi mwelekeo au mkazo.
Yeah.
Makampuni pia nayo pamoja kwamba mengi mwaka wa kiserikali huwa unaanza tarehe 1 mwezi wa 7, lakini bado haiondoi Januari.
Yeah.
Utakuta wengi ndio wana set standard kwamba mwaka huu utaenda hivi, yani kwenye taasisi mbalimbali.
Yeah.
Watu wametoka kwenye likizo za kitaasisi, taasisi zingine zimeenda picnic, watu wameenda vacation, hela zimeteketezwa, hela zilizotafutwa Januari mpaka Novemba, kwa Disemba hela zimeteketezwa za kutosha.
Yeah. Yeah.
Utalii Ngorongoro, Manyara, wapi kumepata shavu kubwa sana.
Imekuwa high season kwao.
Nafikiri TANAPA moja ya miezi wameingiza hela ni kipindi kama hichi, kwa sababu watu wanapomaliza mwaka wanashukurani, wanajipanga upya, wanafanya nini.
Ni hii. Yeah.
Kwa hiyo mitoko, kuna watu wanafunga kabisa ofisi wiki kadhaa, wiki mbili, wiki tatu. Kwa hiyo vitu ambavyo vinafanyika, vitu ambavyo vinafanyika kwenye huu mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, vingi vinafurahisha, vinavutia kwa haraka. Yani to the extent natamani kama mwaka mzima mambo yangekuwa hivi.
Yako kama hivi, yeah.
Yani mambo yangekuwa hivi.
Yeah.
So natamani tuzungumze kitu leo kwenye kipindi kama hiki. Miaka kadhaa iliyopita, Disemba au Januari, nilikuwa nachagua mmoja hapo, nilikuwa natoka kwenye social media karibu mwezi mzima. Kwa mtu mmoja akaniuliza why, kwa nini? Nikamwambia hiyo ni miezi ya hisia sana, usipokuwa makini unaweza ukajiona yani uko hivi. Kwa sasa watu wamepanga, tumesema hivyo. Kwa hiyo nataka tuzungumzie kitu kidogo tu, kitu kadogo tu kwenye tutembee na rhythm, tutembee na mwendo wa watu hivyo hivyo, kwamba umeshapanga, amua kuanza.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tuongelee kuhusu na swala la kuanza, starting. Yani kuhusu kuanza, na tunataka tutaiangalia kwenye engo zote, spiritual, social, whatever engo unaweza ukaiongelea hiyo topic. Kwa hiyo natamani kwamba tumeshapanga, tumeshaona mbali, tumeshakuwa na matamanio, tumeshakuwa na matarajio. Sasa ni wakati wa kuanza.
Yeah.
Yani hapo ndipo ambapo tunaanza.
Tunataka tuangazie, tuzungumzie hapo kwa kina zaidi kwenye kuanza.
Yes. Yes, hapo kwenye kuanza. Yani kama ambavyo umeniambia nina upako wa kuanza.
Yeah.
Yeah, kumbe kipindi cha kwanza.
Cha kwanza cha
Cha kwanza
Yeah.
mwaka.
kabisa kinaanza kurushwa hapa. Tulikuwa wote tulianza.
Yeah.
Na leo ni kipindi tena kinaanza. Kwa hiyo natamani tuzungumzie kwenye kuanza.
Yeah. Mwanzo.
Alafu kwenye Biblia tutaangalia mifano kama miwili tu, tuchukue mifano hii tusiwe na mimbo mengi ya kuzungumzia.
Yeah.
Wakati nakuja hivi nilikuwa nasikiliza wimbo wa SDA Njiro, Kishindo cha Wakoma.
Okay.
Ya nipo kwenye gari kwa nikawa nasikiliza Ni one of the story naipenda. Ni one of story naipenda kwenye Biblia ni yale wakoma wanne.
Okay.
Kwa wale SDA wameimba wa wimbo kishindo cha wakoma. Sijajua kwa nini kwenye maharusi unapigwa sana. Lakini kwa nika
Una connect na mambo ya jumuiya sana sana.
Wengine wanafuata ile beats.
Ile beat tu,
Ndio ya kuingilia nayo kwenda
Ile beat tu basi, basi
kuingilia nayo kufanya nini sasa?
zawadi ya.
The song inatoka kwenye nini?
kuingia nayo.
Ni Wafalme wa Pili, kile Wafalme wa Pili sura ya 7. Ukianzia 1 pale mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, Elisha anatoa unabii na mtu, afu mstari kwenye wa 4 tunaanza kuona story ya wakoma. Elisha anatoa unabii kwamba kesho majira kama haya chakula kitauzwa kwa shilingi hii. Kwa Elisha anazungumza, maana yake kwa lugha nyepesi ni sawa sawa na mtu ambaye Disemba mshama anasema mwakani nitaendesha paso.
Okay.
Ya, anasema mwakani nitaoa. Ni kama hii pazia na kuhusu sana wewe.
Yeah,
Au mwakani nitatanua biashara yangu mwakani.
yeah.
Unaona? Hiyo ni matamanio, mipango. Na Elisha anasema kabisa mwakani majira kama haya chakula kitauzwa kwa bei rahisi.
Yeah.
Kwa mfano wa kwanza nafikiri tutatolea hapo kwenye wakoma.
So, come on.
Wa pili ni mfano maarufu pia, kwenye Luka sura ya 15 mstari wa 11 pale kuna habari mnaitaga mwanampotevu.
Jamaa yule.
Yule jamaa mwanampotevu.
Yeah.
Huyu jamaa dogo, tunasoma pale kwamba mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akawa, mzee nipe sehemu ya mali yangu.
Yeah.
Afu mzee alivyompa, dogo alipopokea tayari alikuwa na mipango yake. Alikuwa na matarajio yake. Akaanza
Kuitekeleza.
kuitekeleza. Nasema alipopokea yote akasepa akaenda nchi ya mbali. Kwa akaanza. Kwa ukiangalia Biblia pale inasema mzee akawapa, walikuwa wawili. Sema alikuwa na wana wawili.
Yeah.
Mdogo akachukua chake akaanza. Mkubwa hakuanza chochote, akaendelea kubaki nyumbani kwa baba yake.
Nyumbani.
Kwa hawa wote ni watu wawili ambao wenye mitazamo tofauti.
Yeah.
Na baada ya kuanza dogo akasepa, akaanza. Kwa hiyo akatumia hela vibaya nini, tunasoma hivyo. Lakini nataka tuangalie nguvu ya kuanza, yani ile daring, ule uthubutu, ile jitihada kwamba kwanza tu kuanza kumuomba tu mzee hela ya urithi.
Okay. Yes. Ni ujasiri wa aina gani?
Ni ujasiri wa hali ya juu. Kwa tumefanya basi, yani utakuta mtu ameandika, alikuwa anaongea hapa, sisi anasema kwamba watu wamepanga, wameandika maono yao kwamba okay, mwakani hivyo, watu kwenye karatasi usipoandika inakuwa ni wishes tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumeandika pale. Sijajua Pazia umeandika mangapi. Mimi nilikuwa na tunakaa na mke wangu tunaangalia discussion pale kwamba okay, kwenye upande wa kiroho nini kiongezeke, yani tumebolonga wapi milo nyuma hapo nini hivyo.
Mna discuss mwele mtoto tufae.
Kwa hiyo unaweka Roman 1 tu ngapi, au unakuja labda upande wa ufahamu na maarifa, knowledge ya mwaka jana tulitamani kuongeza wapi wapi tumefeli mwana hivyo, kwamba okay, natamani nirudi shule labda nifanye hivi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tunapanga pale, tumepanga hiyo mipango. Unakuja labda kwenye eneo la afya.
Yeah.
Yeah, mwa bro. Yani moja ya kitu bwana mwaka jana nimekifurahia, nimekitimiza. Ngoja niseme moja ya kitu ambacho nilikipanga alafu nimekifurahia.
Yeah.
Mwaka jana bwana nilisema nitapunguza kunywa soda.
Oh, okay. Ulimsikiza Profesa Janabi nini?
Janabi alikuwa hajatoa hayo mambo bwana.
Inawezekana amemsikiliza dokta.
Hizi imekuja hiyo nazungumzia 2023. Yani mwaka Dokta amevuma sana hii juzi tu hizi wiki hizi yani mimi.
Yes. Yeah, of course, yeah, sure.
Sasa unajua mimi nilikuwa kama addicted fulani. Yani nilikuwa kwa siku nakunywa soda sio chini ya 3.
Eh?
Yes.
Okay.
Kwa kweli wewe dokta anakuhusu.
Kwa hiyo bro ukiangalia hizo ni soda unagonga asubuhi pale supu, una soda baridi inatoa jasho.
Yeah.
Mchana unayo, jioni unayo. Kwa hiyo nikasema no, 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 this is too much. Kwa hiyo nikasema 2023 nitapunguza.
Yeah.
Sasa badala ya kupunguza nimejikuta mwaka mzima umeisha, nimekunywa nusu soda.
Oh, okay. Umepambana. Umepambana, umepambana.
Sasa simona na hapo niliweka hayo malengo, nilifanya hivyo, niliweka hayo malengo, nikaweka hivyo.
Yeah. Yeah.
Na lingine nitasema mawili tu yanatosha. Lingine niliandaa group la WhatsApp. Niliweka kwenye status yangu watu wanaotamani kujifunza kwa mwaka mzima, nitamfundisha mtu anaitwa Daudi.
Yeah.
Kwa hiyo ile group niliita tujifunze kutoka kwa Daudi.
Daudi.
Kuanzia tarehe 31 Disemba 2022. Kwa tarehe 31 Disemba mwaka huu ndio nimelifunga.
Mwaka jana.
Mwaka jana ndio nimelifunga.
Mwaka jana. Okay.
Kwa nilikuwa nafundisha kila siku na nafundisha kitu kuhusu Daudi kwa miezi yote 12.
Daudi. 12.
Na huwezi amini hatujamaliza.
Na darasa lilikuwa ni la kila siku.
Kila siku. Kwa nimeruka siku chache, kuna vitu vilitokea hapo, nimeruka siku chache. Nikijumlisha siku zilizoruka ni kama 21 hivi, haifiki ambazo nimeruka.
Okay.
Mwishoni nilikuwa vacation na familia, kwa sikufundisha chochote kama wiki nzima. Fanya hivyo ya.
Oh, okay.
Sasa hayo ni matamanio nilikopo nayo. Sasa matamanio hayatoshi.
Rudia tena hii.
Matamanio hayatoshi.
Hayatoshi.
Kuandika hakutoshi.
Utoshi.
Wishes yani hakutoshi. Kuomba hakutoshi.
Mwanzoni mwa mwaka. Hakutoshi.
Hakutoshi. Hata imani haitoshi.
Okay.
Kwa hivi vitu vyote hivyo ambavyo tumevifanya ni vizuri sana, lakini vinakamilishwa na kutenda.
Yeah.
Sasa ili utende lazima uanze.
Na unaanza na nini?
Sasa kwanza unaanza na nini? Hilo ni swala lingine. Cha muhimu kwanza uanze.
Kuanza.
Ulikuwa na malengo, umeandika malengo yako, ni mwaka huu nitakuwa namuomba Mungu sana. Ni mipango mizuri sana. Ase mwaka huu ushaanza, leo ni tarehe 2.
Yeah. Na mpaka sasa.
Kuanza kuomba.
Na kuna mtu hata hajui yani kwamba leo tarehe 2 imefikaje, hana alichowaza wala hana alichofikiri.
Umepanga kwamba mwaka huu umepanga mwaka huu, yani mwaka huu nitajitahidi kwa mwezi nisome angalau kitabu hiki
Yupo tu. Kimoja.
I say leo utakuwa umeshasoma ukurasa wa pili.
Na hujasoma.
Na hujasoma mpaka sasa.
Kwa hiyo issue yangu sio hiyo mipango.
Yeah.
Issue yangu ni anza.
Utekelezaji.
Anza.
Okay.
Yani anza.
Okay.
Fanya, fanya. Hata kama hujawatangazia watu, nimewambia kuna sehemu nimwambia watu wala haina haja ya kutangazia watu mwaka huu nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe ushajijua.
Yeah.
Anza. Ukianza matokeo yatakuja kuwashtua.
Yataonekana. Yeah.
Wewe anza. Hamna haja hata kuweka status. Huu ni mwaka wangu wa kufunga kila Ijumaa. Ijumaa kesho kutwa. Anza.
Bila kututangazia.
Bila kututangazia.
Ni wewe tutangazie. Anza. Oh, nataka nipige diet, yani mwaka huu nitagonga diet.
Mm.
Siku ya pili leo unaanza.
Leo ni siku ya pili, unagonga nini?
Chips yai za Jose.
Kwa hiyo nilichokuja kugundua kwamba changamoto kubwa watu wengi tunapokosa ni kwenye kuanza.
Yeah.
Ila unapoanza, hatua ya pili inakuwaga rahisi. Wachina wana msemo wao, wanasema safari ya maili 1000 huanza na hatua moja. Kwa leo natamani tuwazindue tu watu hapo. Umeandika sawa, umeomba sawa, una imani sawa, lakini anza.
Yeah.
Sasa turudi kwenye ile story yetu nilikuwa nakwambia ya wakoma. Hawa wakoma ni kama walikuwa mwisho wa mwaka, wanakaa pale wanasema jamani, tukikaa hapa tutakufa. Kwa wamekaa pale. Tukikaa hapa tutakufa.
Tutakufa.
Hamna chakula. Njaa, Biblia inasema njaa ilikuwa kali kipindi hicho. Njaa ambayo mavi ya njiwa yanauzwa bro.
Oh. Yeah.
Njaa ambayo kichwa cha punda akiliwage lakini watu wanakula. Njaa. Njaa ambayo watu walikuwa wanatokosa watoto wao.
Yeah.
Watoto wadogo watu wanachinja wanakula. Wanazuoni wanasema hivyo. Sasa kwenye kipindi kama njaa ya namna hiyo, hawa wakoma wanafanya tathmini. Kwa wapo kwenye tathmini. Kama ambavyo watu wengi walikuwa kwenye Disemba na hii Januari mwanzoni wapo wamefanya tathmini ya 2023 ilikuwaje. Kwa wanafanya tathmini na wenyewe wakajifanyia tathmini, I say tukikaa hapa mambo hayatakuwa, tutakufa.
Mambo hayatakuwa.
Kwa hiyo tathmini ya kwanza. Alafu wakafanya tathmini ya pili kwamba tukiingia ndani, unajua miji ya zamani ilikuwa inajengwa kwa maboma, wanajenga ukuta mkubwa kuzunguka mji. Kwa sasa wakoma, kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa kama wa laana.
Wadharau kwa walikuwa wananyanyapaliwa, wanatengwa. Wakoma walikuwa waruhusiwa hata kuingia hekaluni, kukaa karibu na watu.
Okay.
Kwa hao wametengwa. Ndio wao wanakaa mbali, ndio hata wakiingia wanavaa kama masoksi, yani hata wasionekane hivi. Kwa wanawaambia sasa tukiingia ndani wanafanya tathmini.
Yeah.
Tutakufa pia kwa sababu na ndani kuna njaa. Alafu wanaendelea kufanya tathmini yao, wanasema Washami wameweka kambi. Hawa Washami chakula wanacho. Tukienda kule kuna mawili. Aidha watuue au watufanye mateka. Na unajua ukifanya mateka utapewa chakula hata kama ni kidogo.
Yeah. Lakini utakula.
Uhakika wa kula upo.
Yeah.
Uhakika wa kula na kuishi
Upo.
Upo.
upo. Kwa hiyo wamefanya tathmini na wakaweka malengo. Malengo ya tathmini yao, tukibaki hapa tutakufa, tukiingia ndani tutakufa, tufanye nini sasa?
Yeah.
Ndio 4C wanaangalia mbele. Kwa hiyo malengo yao wanasema twende kwa Washami, pamoja kwamba ni adui zetu.
Yeah. Lakini huko huko tuende.
Huko huko kwao wana option mbili za kukufa au kuishi. Kwa kuna watu 2024 wana option mbili kwamba tunaenda kuanza biashara.
Yeah.
Wana option mbili, aidha kufanya biashara au kufa.
Au.
Kwa yani hapo. Kwa wana option mbili mwanangu, kuoa au kufa.
Au
Kwa wana option, kwa wanaiangalia mbele.
Yeah.
Nachojaribu kukuonesha ni kwamba wamesha kuwa na malengo, washakuwa na malengo.
Yeah.
Sasa Biblia inasema sasa pale ukisoma sasa chini yake, baada ya kufanya hayo malengo, ngoja nisome kidogo. Baada ya kufanya hayo malengo, Wafalme wa pili.
Ni kitabu gani? Tukumbushe. Wafalme wa Pili.
Wafalme wa pili sura ya 7.
Wafalme wa Pili sura ya 7.
7, kuanzia mstari wa 3 pasema, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Kondo hiyo sasa wanasemezana, sema hapana bwana, mwaka huu nimeteseka sana, mwakani lazima mambo yabadilike.
Yeah. Lazima ni mambo yabadilike.
Ndio tathmini wanaoifanya hapa, kama ambavyo watu wengi wamefanya.
Yeah. Yeah.
Asema mwaka huu no, mambo hayajaniendea hivi, mwakani kunitafanya moja mbili. Na wenyewe wanasema sasa, nne anasema tukisema tutakaa mjini, tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Kwa mtu anasema hapa nikifanya biashara ya matikiti nitapata hasara.
Yeah.
Kwa anaenda option nyingine.
Ya pili.
Anasema nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, anasema haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa.
Utakufa tu.
Kwa hayo ndio mipango. Unaweza kusema ndio mipango.
Okay.
Kwa tarehe moja inapoanza ni muda wa kutekeleza mipango.
Mipango.
Ndio hawa wakoma, ndio mstari nao upenda sasa. Mstari wa 5 anasema basi wakaondoka kabla ya mapambazuko. Kwa wakaanza.
Wakaanza. Okay.
Hawakukaa muda mrefu kufanya matathmini, hawakukaa muda mrefu kujilani, mimi nimelaaniwa, mimi nina mkosi, yani kwetu, yani hawakutumia huo muda ambao wangekuwa na hizo sababu, kwa sababu ni wakoma, wametengwa, wangeanza kulaumu, wangefanya nini?
Yeah, yeah.
Hawakulaumu hivyo, wamefanya tathmini, wameweka malengo.
Yeah.
Alafu baadaye sema basi tuondoke. Yani wakaondoka, wakaanza.
Hawakuangalia hali yao kwa wakati ule.
Hawakuangalia sijui sasa si changamoto, watu wengi hawaanzi, sina mtaji mkubwa, sina connection.
Yeah.
Tuna excuse nyingi sana zinazofanya watu wengi wasianze vitu.
Yeah, yeah, yeah.
Nyingi, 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 nyingi. Sasa ila hawa wakoma sema basi kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Kwa wakafanya nini?
Wakaanza.
Wakaanza kumove. Asangalia maajabu ya kuanza anapokuwa sasa. Anasema na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambia, tazameni mfalme wa Wahiti na wafalme wa Israeli waje wapigane nasi. Kwa hiyo sasa ndio ule wimbo nilikuwa nausikiliza pale, nikasema Kisima cha wakoma.
Kisima cha wakoma.
Sasa kwenye wimbo wanasema majamaa wakajua jeshi linakuja.
Yeah.
Kumbe ni Mungu ametia vishindo kwenye miguu ya wakoma.
Kishindo. Kwenye miguu ya wakoma.
Yeah.
Sasa wakoma miguu yao ina ukoma, yani haijakamilika hivi.
Yeah. Yeah.
Lakini kwangu ni nguvu ya kuanza.
Yeah.
Amin, amin nakwambia wakoma wangeendelea kujadili pale.
Wasingeboa.
Wasingetoboa.
Kule watu wangeendelea kukaa. Kwa walivyoanza ndio Mungu anaona wow, This is a faith.
Yeah.
Ndio pale hiyo ndio inaitwa imani.
Oh, okay. Imani, yeah.
Sasa imani inakamilishwa kwa vitendo. Kwa Mungu akasema, wow, nimependa imani yao.
Yeah. Hao jamaa
Wameanza.
Yaani hawakujiangalia ili hali yao, waliokuwa nao, wakufanyaje.
Hawakuangalia hali yao, hawakufanya nini. Walivyoanza wanaenda hivi.
Yeah.
Mungu anashikizisha vishindo vyao.
Mm.
Wakafika kule hamna kitu.
Mm.
Lakini
Hapo mwalimu, watu wengi ama vijana wengi tumechelewa kufanikiwa kwenye maeneo mengi kwa sababu tumechelewa kuanza.
yes. Kwa sababu uwaga, okay, ngoja nitolee mfano huu.
Mm.
Huwa tunafia, tunaogopa nini kitatokea mbele.
Yeah.
Ndio maana tunashuhudia wengi yani kwa nini ukiniuliza kwa nini watu wanaogopa kuanza?
Unaona? Mm.
Kuna vitu vingi sana. Moja, kuna hofu ya yatakayotokea mbele hatuyajui.
Mm.
Sasa nikienda kule fanya kwa hofu.
Itakuwaje? Yeah.
Au kama ni biashara mtu ameshakwambia mimi nilifanya lakini
Mm.
Fulani
imefika
Mm.
alifeli.
wapi,
Yeah.
Exactly.
nikafeli, biashara haikumachua.
Mm. Yeah.
Kwa naye anaanza kukata.
Kata tamaa.
Anaanza kuona anaingia kama kwa machale hivi.
Mm.
Mtu akiangalia sema yani jamaa kamchoma mke wake kisu.
Mm.
Mimi nioe ya nini?
Yeah. Kumbe mambo yenyewe ndo haya.
Mambo yenyewe ndo haya.
Kumbe kila mtu anajua.
Yeah.
Umeona? Kwa hofu inamjaa kwa sababu ya kuangalia hivyo pembeni.
Yeah. Inamjaa. Mm. Maisha ya watu wengine.
Kwa kuna mtu ananiuliza, mwalimu, aisemi mwalimu, yani ndoa zina changamoto sana.
Mm.
Ukishasikia hiyo sentence, ujue mtu anaogopa kuanza.
Ujue kuna shida. Yeah.
Kwa sababu kuna information anazo.
Anazo. Na zimemwathiri vibaya.
Na information ndo zinazoletaga hofu.
Mm.
Na ndio maana imani chanzo chake kusikia.
Yeah.
Imani yoyote iwe nzuri au mbaya, kusikia.
Au mbaya.
Sasa unasikiliza nini? Hilo ni swala lingine.
Mm.
Ndio maana wanaotusikiliza sasa hivi kuna watu na kuhakikishia pazia wanaenda kuanza baada ya kusikia hivi.
Yeah. Mm.
Kwa nini?
Yeah.
Imani chanzo chake ni kusikia.
Ni kusikia.
Kwa watu hofu zimejaa, wanashindwa kuanza. Wakati naoa na move Arusha narudi Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa wewe unanijua vizuri, kwa vitu vya ni base yangu kubwa ilikuwa hapo Arusha.
Mm.
Kwa hiyo namwambia aliyekuwa mchumba wangu ambaye sasa hivi ni mke wangu, nikamwambia naenda Dar es Salaam, narudi Dar, sababu nirudi kumtumikia mchungaji wangu alikuwa ameniomba yani hivi nirudi.
Mm. Mm.
Kwa nikaona nikajini nitoe sadaka kujitolea kanisani.
Yeah.
Kwa nikaacha mavitabu yangu, nikaacha degree zangu, nikaacha. Kwa wakati nakuja nikampigia simu mke wangu ambaye by then alikuwa mpenzi wangu. Nikamwambia rafiki yangu, na move Dar es Salaam na move naenda kujitolea kanisani, nataka nitoe sadaka.
Mm.
Mchungaji wangu amenilea sana mpaka nimefika hivi, nikawa na jina, nimefanya kazi kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo natamani nitoe sadaka ya kutumia, ya kulelewa na yeye.
Yeah.
Kwa maana yake naacha, nikamwambia naacha kila kitu Arusha. Kwa hiyo sitokuwa na kazi sababu naenda kujitolea.
Mm.
Ila ndo nataka kuoa. Kwa kama uko tayari tuendelee.
Mm. Mm. Au kama
Kama hauko tayari naomba tu.
Maka ameguna.
Maka. Kama uko tayari nitakupotezea muda
Muda ukamwambia kabisa.
kabisa. Yani mimi napendaga kuwa wazi hivyo.
Yeah.
Kwa yule dada akaniambia ninaweza nikaolewa na wewe kwa sababu una kazi. Ile tumemaliza tu kufunga harusi ukafukuzwa kazi, nitakuacha.
Mm. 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 Akajiongeza na yeye.
Do you see kwamba hata ukiwa hivyo
Pointi tatu muhimu.
Mm.
hizo ni pointi tatu muhimu
Pointi tatu muhimu.
Point tatu hizo.
yani. Kwamba tayari kwamba anajua level yoyote ina changamoto. Kwa hiyo ukiogopa kuingia kwenye kuanza kwa sababu kuna changamoto, hata ukianza bado utakutana nazo tu.
Yeah. Hautoboe. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunaambia nini kuna changamoto? Nikamwambia yes, kama ambavyo kwenye ndoa kuna changamoto, ndivyo hivyo hivyo hata kuwa single kuna changamoto.
Mm. Kabisa.
Hakuna life ya mwanadamu ambayo haina changamoto.
Haina changamoto.
Sasa wewe unachokifanya una calculate risk, ndio hii wakoma sasa.
Mm.
Ndio nataka nirudi hapa kwenye wakoma.
Yeah. Yes.
Wakoma wanasema tukienda kwa Washami kuna mawili.
Yeah.
Wakatuacha hai hapa tutakufa tu, wakituua tutakufa, kwa sababu hata hapa tukikaa tutakufa tu.
Ama wakatupa chakula. Yeah.
Lakini wao wakafanya maamuzi kwa kuangalia kwamba tutakuwa hai.
Hai. Okay. Na Mungu akatokea sasa.
Yes, kwa sababu Mungu anapenda watu wanaowaza mambo mema, kwa sababu Mungu anatuwazia yale mema.
Wanaothubutu.
Kwa wakaanza.
Mm.
Hawakusubiria wawe na kitu. Kwa bro, mimi nikaoa, nimeoa kipindi ninafanya kazi ya kujitolea.
Mm.
Kwa wakati nikaona unarudi hivi ndio napewa mkataba.
Yeah. Mm.
Nilivyorudi. Kwa yule mwanamke naambiaga sasa Mungu wewe alinipa. Kwa sababu that aliamini kwamba kwa sisi tulianza.
Yeah. Aliona mbali.
Sisemi tu uanze tu kwa sababu yani hivyo. Nasema mwalimu amesema yani wewe oa tu.
Yeah.
Usitembelee nyota haya mwenzio.
Lazima sio kutembea nyota. Mko na mipango.
Yes.
You have the plan.
You have a plan, you sure?
Kama ambavyo huu mwaka umeanza, si una mipango?
Yeah.
Kama unayo hiyo mipango ili itimie lazima uanze.
Mm. Mhm.
Haitotimia kama hautoanza.
Hautaanza.
Kwa hiyo nikaoa. Huu mwaka wa 5 tumeanza pazia.
Mm.
Na tunaenda mtoto wa kwanza, tumepata mtoto wa pili.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo tumeanza. Je, changamoto zinaishaga?
Yeah. Haziishi.
Haziishi, zipo tu.
Mm.
Ndio naambia watu, I said ni kweli tafuta maisha ila ishi.
Mm. Tafuta maisha lakini ishi.
Ishi.
Mm.
Kwa kuna watu wanatafuta maisha na wana hela ila hawaishi.
Ah, mm. Kweli.
Kwa hiyo anza. Tunarudi pale pale. Kwa hawa wakoma, moja kitu walivyoanza Mungu akashikizisha.
Mm.
Wakafika mpaka kwa Washami.
Yeah.
Hawapo.
Mm.
Wakagonga menyu. Wakagonga menyu mara kwanza.
Kuna msosi pale.
Wakakusanya. Wakagonga la pili.
Yeah.
Leo tunawasoma kwenye Biblia.
Mm.
Ila ni kwa sababu walifanya tathmini, wakapanga, alafu wakaanza.
Yeah. Mhm. Mm.
Kwa hivyo vitu vyote ambavyo tunavifanya Disemba kwa wakoma walifanya. Nikasema mfano wa pili, tunaangalia yule mwanampotevu.
Yeah.
Yule dogo aliamua kuanza. Kwanza ya kwanza, mzee, nipe sehemu ya mali yangu.
Katie changu mapema.
Sasa kuna watu wanafikiri hiyo ni tabia mbaya
Mm. Kuomba urithi kwa mzee mapema kabla akiwa hai.
akiwa hai.
Sasa kwa maisha haya.
Mm.
Wengine wanaona ni wazee wa kisasa wakamwambia, sasa huu chulo unanichulia nakufa kwani?
Mali zangu unazitaka.
Yaani mali zangu mimi unaanza kuniambia nikupe. Kwamba ameniona mimi sitoboi mwaka huu kwamba
Wakati Rita wanahamasisha watu waandike wosia.
lakini
Wakiwa hai.
Ukiwa hai,
wakiwa hai. Lakini mzazi ukienda kumwambia sasa hivi kweli naomba tena leo tarehe 2 rudi ukamwambia niandikie, naomba
Tena alafu yani
Mzee, nipe sehemu hivyo.
urithi.
Watu wanaona kama uchula, lakini ngoja niwaambie, wakati namfundisha Daudi, naambia nimemfundisha Daudi, Hasa mwishoni nikaanza kuambia mmoja ya watu ambao hawakuwahi kuyapambania madaraka, hawajai kuwa waroho wa madaraka, alikuwa ni Daudi.
yeah. Mm. Mm. Okay.
Kipindi ambacho alikuwa na uwezo wa kuingia madarakani,
Mm.
Sauli ndo mfalme, ana nafasi ya kumuua wala hakumgusa,
Mm.
na ufalme uko hapa mbele yake. Akamwambia msimguse Masioba mpaka liweke.
Mm.
Ila hiyo haishangazi sana. Kinachoshangaza, Daudi aliachia ufalme akiwa hai,
Mm. Mm.
wakati kacha ya kifalme ni mpaka mtu afe apewe madaraka.
Ndio mwingine apewe madaraka.
Huwa tunarithi.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mhm.
Daudi anaachia madaraka
Madaraka akiwa hai.
Mm.
akiwa hai.
Hajashinikizwa na mtu.
Kwa lugha nyepesi, anaachia urithi.
Mm. Okay, yeah. Yeah. Yeah.
Anampa Suleiman, alafu angalia advantage, anamonitor, anamshauri, hapa mwanangu uende 1 2 3 4.
Mm. Tatu. Yeah.
Kwa huyu dogo mimi kuomba haikuwa kitu. Ndio maana baba akawapa wote.
Mm. Lakini aliomba ni mmoja. Ni mmoja.
Aliyeomba ni mmoja. Wote ni matured, ni watu wakubwa. Yaani unajua wale madogo wanakaa nyumbani kwa baba yao, wamefika umri mkubwa wa kujitegemea, bado anakula chakula cha kengele.
Mm. Mm. Mm.
Wakati narudi Dar es Salaam, marehemu mzee wangu alikuwa yuko hai. Nikamwambia mzee, narudi Dar, ila sito ishi kwako.
Mm.
Nikampa option mbili kwa nini sitoishi kwako.
Yeah.
Ya kwanza, eneo naofanya ambao nilikuja kujitolea kanisani ni mbali na nyumbani.
Mm. Mm.
Reason ya kwanza. Lakini ya pili ambayo ndio ilikuwa moyoni mwangu, nikikaa kwa mzee inabidi niishi sawa sawa na sheria za mzee.
Mm. Mm.
Na moja ya sheria ya mzee ni uwahi kurudi saa 2 uwe nyumbani.
Yeah.
Sasa mimi nishajikalia zangu Arusha miaka 10. Nirudi hivi, pamoja kwamba hatonifokea, najua asingenifokea, asingeni mind nikirudi saa 5 saa 6, ila ningemtesa.
Mwenyewe. Mm. Yeah. Kwamba kwani
Si anarudi saa ngapi? Si afanya, yaani mpaka nirudi ndio atapata usingizi.
amani.
Kwa hiyo nikakaa sasa, huyu mwana mpotevu namchukulia pia ni mtu mzima, ndio maana baba akawapa, akasema akampa mdogo na akampa yule mkubwa.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa kwenye umri wa kujitegemea, umri wa kufanya maamuzi, umri wa kutenda.
Yeah.
Ndio maana familia zetu za watu weusi wengi tunafeli kwa sababu ya eneo hilo. Angalia Waarabu, watu wa Asia.
Yeah.
Wengi wanatoa urithi mapema kabisa. Wanamuingiza kwenye biashara za kifamilia.
Mtoto anaanza kujifunza biashara.
Fanya nini? Kwa mapema anaanza kuinvolve, anashika hela, anashika magari.
Yeah.
Fanya nini? Mapema ni kitendo kile kile tu ambacho alikifanya huyu tunayemuita mwanampotevu.
Yeah.
Changamoto tu ni moja tu, alitumia vibaya.
Mm.
Ile hela angeenda akaizalisha akafanya, tungekuwa na story nyingine.
Kabisa.
Leo hapo ndio hapo alipofanya maamuzi. Lakini nachotaka kusema mimi kwamba alikuwa na uthubutu wa kuanza, ambacho ndio tunakwama watu wengi kwenye kuanza.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa udogo kwenye Luka 15 mstari wa 11 ameanza akatapanya kule.
Mm. Mm.
Alipotapanya kama kawaida akaamua akatafuta kazi.
Yeah, kama bana alikuwa
Yaani kamaliza maokoto yote.
Yote ila akaanza. Mimi udogo nilikuwa nampenda, ni mpambanaji. Akaanza. Sasa kwenye ile kazi aliyofanya ikawa ni ngumu na mbaya, anasema akatamani kujishibisha na maganda alokula nguruwe.
Mm. Yeah, nguruwe.
Alafu sasa kama kawaida akafanya tathmini. Ndio nataka tuisome hiyo tathmini kwenye Luka sura ya 15.
Yeah. Okay. Luka sura ya 15.
Luka sura ya 15. Kuanzia mstari wa 11 na kuna hiyo habari.
Mm.
Mstari wa 17 nasema. Nataka niusome. Alipozingatia moyoni mwake alisema.
Mm.
Hilo neno no, alipozingatia moyoni mwake, yani alifanya tathmini kwamba sasa mimi ninavyoishi, nilivyoishi 2023, hapana.
Mm. Yeah. Ah, hapana.
Kuna vitu nitakuwa nivipate, kuna vitu nitakuwa nivifanye ili nisiendelee kuishi kama nilivyoishi 23.
Mm. Yeah. Mwanzo
Kwa ndio hiyo tathmini watu wamefanya. Kwa alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi baba yangu wanaokula chakula na kusaza na mimi nakufa kwa njaa hapa?
Mm.
Kwa hiyo ndio tathmini yake anafanya.
Mm. Mm.
Na sasa ni watu wangapi wanatoboa kwenye maisha?
Yeah.
Ni watu wangapi wanafurahia ndoa zao? Ni watu wangapi wanafanya biashara na wamefanikiwa?
Mm. Mm.
Ni watu wangapi wamefanya kilimo? Umeona tathmini anayoifanya?
Yeah.
Anaifanya tathmini in a positive way.
Way.
Sasa ukishaanza kusema biashara watu wanapata hasara hadi wanajiua, hutofanya biashara.
Yeah. Yeah. Sure, sure.
Kwa sababu tathmini yako imekaa kwenye upande negative.
Mm. Negative. Watu wanaachana, mimi siendi.
Watu wanaachana.
Uingie.
Mimi mwaka huu yani hivyo yani.
Mwaka huu tunaingia. Mm-hmm.
Kwamba anaangalia upande mmoja wa hasi,
Mmoja.
Wa
wa
Mm.
kushindwa.
kushindwa. Yes, neno zuri.
Yeah, upande wa kushindwa.
Anaangalia upande wa kushindwa. Wengi wako hivyo sasa, hapana.
Mm.
Kwa kweli yani mimi ni mwanangu akacheze mpira.
Mm.
Atoboi.
Mm.
Atoboi.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa na yeye akazingatia. Alafu mstari wa 18 sasa anapanga mipango. Nitaondoka, nitakwenda. Mipango huwa ni future.
Yeah, yeah.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako,
Nitakwenda. Yeah. Mm.
Mbele yako.
sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Kwa hiyo ndio mipango.
Mm. Mipango hiyo.
Mipango ni havijatokea.
Kwamba alishaenda
Mm.
Yes, yeah, yani hiyo.
amefeli, sasa
Mm.
Sasa angalia mstari wa 20 ndio neno nalolitaka. Biblia inasema akaondoka akaenda.
Mm. Mm.
Kwa lugha nyepesi akaanza.
Mm. Akaanza. Yeah.
Kwa the challenge kubwa ni kwenye kuanza. Kwa hiyo umeshapanga, yani msikilizaji, umeshapanga hiyo mipango yako.
Mm.
Ushaomba hayo maombi, ushakuwa na imani hiyo.
Mm.
Ila kilichobakia ni kimoja tu.
Ni kuanza.
Anza.
Kuanza.
Yeah.
Kwa mimi leo nimekuja kukutia moyo tu.
Mm.
Wala sio mipango yangu nilokupangia, umepanga wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah. Mm.
Ni maono yako mwenyewe, ni malengo yako mwenyewe.
Mm. Yeah.
Mimi nakuhimiza tu, anza.
Mm.
Unapoanza ndipo ambapo kama ni wanasema yule kilema vifungo vikapata nguvu, aliposimama ndo akaanza kutembea.
Yes. Yeah. Kutembea.
Kwa anything ambacho umekiweka kwenye maisha yako, anza.
Mm.
Na usisubirie motisha nyingi. Kuna watu wanasubiria motivation manini.
Mm.
No, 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 no.
Yeah.
Achana na mambo, anza. Kuna vingine utajifunza, utavijulia wakati unaenda.
Mm.
Ule biashara hivyo, anza. Anza tu mdogo mdogo.
All right, thank you so much Mwalimu Makwaya kwa kumpa mtu moyo wa kuanza. Watu wakihitaji ushauri zaidi wanapata vipi?
Mwaka huu moja kitu ambacho nimeanza Nilipotea kidogo kwenye kuandika kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Na it was intentional. Kwa mwaka huu narudi. Kwa hiyo mtu anitafute kwenye Instagram, YouTube na Facebook.
All right.
Mwalimu Makwaya, MWL Makwaya, Mwalimu Makwaya. Kwa unaweza ukanifollow Instagram Mwalimu Makwaya, ukanifollow Facebook Mwalimu Makwaya, ukanifuatilia YouTube Mwalimu Makwaya. Namba yangu ya simu 0717 567 500. Hiyo ndio inapatikana WhatsApp, tunaweza tukayajenga pia huko. Karibu usibipu.
Irudie tena.
0717 567 500. 0717 567 500 kwa Ndengereko.
All right. Thank you so much for coming Mwalimu, na kwa kutupa energy mwanzoni kabisa tarehe 2 Januari 2024.
Asante sana.
All right. Kwa wale ambao umesikiliza kwa makini, hiyo iweke kama hashtag kwako ama iweke pale kwenye unapofungua simu tu, yale maneno anza.
Anza. Anza.
Yale maneno yanapokuja anza.
Yaani kwamba ukigusa tu simu unakutana na anza.
Yanakuhamasisha.
Ukitaka kumpigia mtu.
Yes. Yes.
Ukigusa simu sijui imeslip, ukiwasha tu unakutana na anza.
Anza. Chukua rim paper ile.
Andika.
Andika ile maneno.
Weka chumbani kwako.
Weka chumbani pale. Ukiamka tu unaambiwa anza.
Ukifungua tu mlango unakutana nayo.
Yes.
Yeah.
Ukiamka tu ukikuta neno anza au ulali tena, usingizi unakata wenyewe.
Unakata, yes.
Unakuwa kama wakoma, unasema kabla jua halijafanyaje?
Hajazama.
Halijachomoza.
Umeamka saa 8, ulikuwa unataka kusoma kitabu, ukisoma pale anza,
Anza.
Unaanza.
unakichukua. Biblia wale walikuwa wakusinzia kwenye Biblia. Ukiona anza, unaisoma na ulali.
Ila hiyo ya kuweka mabango ni nzuri kwa sababu ile bango litakuwa linakusuta.
Ulali. Kabisa.
Kwamba mimi mipango kufanya hivi. Mbona sifanyi? Kwa hiyo ukifungua mlango anza, ukitoka anza, kwenye simu anza, kila mahali anza.
Yeah, anza. Anza.
Lazima utaanza.
Unaanza. Unaanza kabisa.
Yeah.
Yaani kama ulikuwa unataka kwenda ukweni mwaka huu basi anza.
Anza. Haijalishi una mahali una.
Wewe nenda tu.
Kawasikilize wazee wa watu.
Mimi naitwa John Pazia, napatikana kwenye Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pamoja na Threads na YouTube @JohnPazia.
Mimi naitwa Arafmande Munuo Manka Kidoti, napatikana Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Arafmande Munuo.
Asante kwa kusikiliza Talanta Africa Show. Tukutane tena kesho Jumatano hapa hapa saa 8 hadi saa 10:30 jioni.
Talanta Africa Show na John Pazia.